Akifa Diamond, sawa, kwenye Bongo Flava, Bongo Flava itakuwa imekufa kabisa.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Anayemwombea dua mbaya Diamond, yeye ndo atafeli kwenye mipango.
We.
Hivyo ninavyokuambia.
Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Wewe unakumbuka siku ile mimi waitaka kunipiga ngumi pale juzi. Waitaka kunipiga kwa sababu eti kwamba ati namtetea Diamond wakati Diamond sijui hawezi Bongo Flava.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi sasa hivi.
Jana. Yes, ebana mtazamaji wa PTV Tanzania popote pale ulipo, bila shaka uko poa kabisa na unafuatilia kazi zetu mbalimbali ambazo tunazifanya. Mbele yako ni kijana ambaye wengi mnamfahamu. Kijana aliingia kwenye mahusiano ama kwenye ndoa na mwanamama mwenye miaka 49. Sasa jambo hili lilipelekea watu mbalimbali kuweza kuzungumza, watu walikosoa, kila mtu aliongea kitu ambacho anajisikia kuongea. Sasa leo tumemfuata kijana kwa sababu inasemekana kwamba wameshaachana. Sasa tufahamu kitu gani ambacho kilipelekea mpaka yeye kuweza kumwacha mwanamama na heshima zake. Bwana kijana, mambo vipi?
Afreshi.
Kama kawaida.
Kama kaa.
Shwari lakini.
Baridi.
Za miaka.
Namshukuru Mungu.
Pole sana, pole sana.
Asante.
Naona ndoa imevunjika kijana.
Kama unavyojua si binadamu na kila binadamu na madhaifu yake na mapungufu yake. So tuliishi kwa pamoja kwa muda, lakini madhaifu ya mmoja mmoja alipoonekana tukashindwa kuwa pamoja, mwisho siku tukaja kuachana. Yeah.
Kwa madhaifu yalionekana kwa kila mmoja wapo.
Kila mmoja na madhaifu yake, lakini mtu ambaye alikuwa wa kwanza kukataa madhaifu ya mwenzake alikuwa ni mimi, kwa sababu inawezekana mimi nilionyesha madhaifu, lakini madhaifu yangu hayakufikia viwango vya yeye kuniacha mimi. Lakini yeye madhaifu yake akawa na viwango vikubwa, nikashindwa kuvumilia na nikashindwa kuendelea naye. Mwisho wa siku kila mmoja akaamua kufanya maisha yake. Kabla ya kufunga naye ndoa nilikaa naye mwaka mmoja na nusu na sikuweza kuona madhaifu yake.
Yule mama.
Ya, na wala hakuona madhaifu yangu. Na tulikuwa tunapendana sana, lakini baada ya kufunga ndoa tu ndio matatizo akaanza kujitokeza. Nikashindwa kuvumilia kama binadamu, ukizingatia mimi ni mdogo sana kuliko yeye. So kuna vitu ambavyo mimi siwezi kuvihandle kutokana labda na udogo wangu. Umeona? Labda yeye inawezekana akawa anafanya vile akawa anajivunia, labda anajua ni mtu mwenye pesa nyingi sana, ni tajiri. Ya, ni tajiri, anafahamiana na watu wengi. Labda kuna maisha ambayo labda yeye amezoea kuyaishi, mimi nikawa sijazoea, nikafeli. Kufeli bro, ikabidi niachane naye. Umeona? Na nilikuwa na upendo naye mkubwa na kila mtu anajua hilo swala. Mpaka wasanii wakubwa, watu maarufu sana walikuwa wananipigia simu wananishauri. Umeona? Lakini mwisho wa siku mimi nikafeli. Umeona? Yaani nikikutajia wasanii wakubwa nchini walikuwa wananipigia simu kunishauri na nini, na wakawa wanaonyesha love kwenye mahusiano yetu. Ni wasanii wakubwa, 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 wakubwa. Wengine ni viongozi wa serikalini, akiwemo mkuu wa wilaya Jokate Mwegelo. Mwigilo alikuwa anatupenda sana na alikuwa anatufuatilia sana Jokate, na ndio maana kwenye siku ya wanawake duniani uliona kabisa alinikabidhi uwanja wa taifa ule. Yaani alikataa kabisa, sitaki msanii yote aje kuperform isipokuwa ni IZ. Ile ni love alikuwa anaonyesha kwetu sisi, au sio? Kuna viongozi wa mpira, umeona, walikuwa wanatufuatilia, wengine siwezi kuwataja majina. Walikuwa wanatupigia mpaka simu, wa viongozi wakubwa, wasemaji wakubwa, umeona, wa vilabu vikubwa hapa nchini, umeona. Lakini sasa mwisho wa siku nilishindwa kuvumilia, nikaona bora nifanye maisha yangu sasa, niendelee na hali yangu. Kama ni mtu ambaye ni wa kupata nitapata, japokuwa nilikuwa nishazoea mazingira ya kuishi vizuri, unajua zile. Na mimi sikuwa na yule mama kwa sababu ya pesa zake. Kama ningekuwa kwa sababu ya pesa zake, nafikiri nisingefunga ndoa, ningeishia kumdangia tu nikaondoka.
Kwa hiyo kuna watu wengine walisema kwamba umefuata pesa kwa yule mwanamama.
Unajua inapotokea situation bro, kuna watu aina mbili. Kuna mtu anakuwa anajua ukweli wa mambo na kuna mtu mwingine anakuwa afahamu, anakuwa ana create kitu chake kichwani. Labda yule alimpendea nini? Mimi kama ningempendea pesa yule bi mkubwa, nisingefunga naye hata ndoa. Na kama unavyojua ndoa ya Kikristo inavunjika kwa process kubwa. Ndio maana mimi na yeye mpaka dakika hii kuna vitu vinavyoendelea kwenye mapolisi huko, umeona? Nisingependa kuvizungumzia. Mimi nilifuata mapenzi ya kweli, nilikuwa namuelewa yule mama. Sasa sijui nilikuwa nampenda sana kwa sababu zipi, lakini ndani ya moyo wangu nilikuwa nampenda sana. Na kama ningekuwa simpendi yule mama, nimefuata pesa kwake, nisingefunga naye ndoa, ningeishi naye tu hivyo hivyo, nikichukua ambacho nilichokuwa nakihitaji kwake, naendelea na maisha yangu. Lakini sasa mpaka ninafikia hatua nafunga naye ndoa, tena ndoa ya Kikristo. Ingekuwa ndoa ya Kiislamu, watu wangesema ba wewe umefunga naye ndoa kwa sababu ndoa ya Kiislamu si talaka zipo, lakini ya Kikristo haina hiyo.
Ya Kikristo kweli kuna utaratibu wa kuachana. Mimi zamani nilikuwa najua kabisa ndoa ya Kikristo haivunjiki, si ndio hivyo? Lakini nilivyoingia kwenye ndoa ndo nikajua baadhi ya vitu kiundani kwamba ndoa ya Kikristo haivunjiki isipokuwa kifo, si ndio hivyo? Ndio kinawatenganisha. Ila endapo mmoja akimfumania mwenzake na kwa uthibitisho, yani akiwa na ushahidi au na mashahidi, basi ndoa ya Kikristo inaweza ikavunjika. Ndio vitabu vya dini vinavyoongea hivyo. Umeona? Kwa na mimi nilimfumania zaidi ya mara tatu yule bi mkubwa, na nilikuwa na uthibitisho na ushahidi.
Yule bi mkubwa.
Kwa hiyo nikaona haina haja ya kuendelea kujiumiza moyo wangu, aliyakuwa anaweza nika move nikafanya maisha yangu, hata kama atakuwa ni maisha ya kimaskini na nini, nikaamua niondoke.
Labda tufahamu, watazamaji wangependa kufahamu siku ya kwanza ambayo ulimfumania labda ilikuwa ni mazingira yapi?
Siku ya kwanza nilimfumania yule bi mkubwa, nilimfumania na kuna rafiki yake alinipigia simu akaniambia, hivi nyinyi mnapendana kweli? Nikamwambia ndio tunapendana. Akaniambia naonaga tu mtandaoni mnapendana mnapendana mnapendana, lakini mbona mwenzako anafanya vitu ambavyo sio vizuri? Nikamwambia vitu gani? Akaniambia sitaki kuelezea sana. Nenda lodge fulani, siwezi kuitaja jina kwa sababu ya za kibiashara. Nenda lodge fulani, chumba namba fulani, utakachokiona utafanya maamuzi yako au utanipigia simu. Nikamwambia baridi, nikawa nimeenda hadi pale. Kwenda hadi pale nimefika mapokezi. Nikamwambia jamani, nahitaji kwenda namba fulani, kuna mgeni. Akaniambia mbona jina limeandikwa hapa ni la mwanaume? Kwa sababu alipendana na mwanaume wake, aliandikisha mwanaume jina. Nikamwambia ndio, kuna biashara tunaenda kuzungumza na huyu huyu. Akaniambia sasa turuhusu hapa wanaume wawili kuingia chumba kimoja. Nikamwambia hamna kitu chochote kibaki kinachoendelea. Ila na maongezi naye akaniambia, wakaniruhusu nenda. Nimeenda pale nikagonga. Kugonga yule mke wangu akafikia labda tuseme labda alifikiri labda ni nani mhudumu. Akaja kufungua mlango, yeye amevaa nini taulo.
Yule mwanamama.
Yule mwanamama alivyofungua tu mlango akaniona mimi, akarudi mbio. Sasa mimi nikaona kavile nishamuona, nimethibitisha kama ni yeye. Mbona rudi zangu nyumbani. Nikawa nimerudi nyumbani, yeye akarudi. Kurudi akaniomba msamaha pale, unajua mimi ni mtu ambaye ni wa kusamehe bro. Nikawa nimemsamea kama
Kwa hiyo pale reaction ilikuwaje pale lodge sasa baada ya wewe kumuona yule mama yupo chumbani na mshikaji?
baada ya kuniona mimi, baada ya mimi kumuona yeye, yeye alikimbia.
Rudi ndani kuchukule chumbani.
Alirudi chumbani. Sasa mimi nikafikia kitu kimoja, nikisema nimfuate naweza katokea kitu kibaya chochote, unajua zile. Ngoja niende zangu nyumbani, nikawa niende zangu nyumbani. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili,
Hujapaniki wala hujafanya chochote pale lodge.
wala sijafanya chochote. Alafu mimi sio mtu wa matatizo bro. Mara ya pili nakumbuka nilikuwa niko nyumbani nimelala kitandani. Akatoka kufanya mambo yake huko, amekuja paka pale. Sasa simu yake mimi password nazijua, na yeye simu yangu password alikuwa anazijua. Akafika anatupa simu kitandani, akaingia bafuni kuoga. Kuingia kuoga, ikaingia message pale ya mwanaume anamshukuru kwa mapenzi makubwa aliyompatia.
We.
Imagine mimi nikasoma, alivyotoka bafuni nikamuona. Yaani sikumwambia chochote, nimwambia kuna message yako hii hapa. Alivyoisoma mwenyewe akajikuta ashakosea. Kapiga magoti chini kaomba msamaha, nikamsamehe tena. Mara ya pili bro.
Iliingia message ya jamaa anasema asante sana kwa mapenzi ambayo umenipa.
Anamshukuru kwa mapenzi matamu aliyompa. Sasa imagine kama ni wewe uko nyumbani kwako, mke wako alikuwa yupo anarudi, unaona message ya mwanaume mwingine anamshukuru kwa mapenzi makubwa aliyompatia, wewe ungefanya kitu gani?
Bwana we.
Lakini mimi nilisamehe na kusahau, maisha yakaendelea. Mara ya tatu sasa ndo likatokea fumanizi lingine tena. Umeona, nikaona ishakuwa too much, sasa ngoja nifanye maisha yangu. Ya, ndo nikaamua nifanye maisha yangu.
Message iliingia kwenye simu.
Ya, message imeingia kwenye simu bro, inauma. Inauma kama binadamu. So lakini nikaamua nisamee na kusahau, nikasamee. Lakini mara ya pili, mara ya tatu sasa ndio nikamfumania tena. Sasa kwa kuwa ilikuwa ni mazingira ya nyumbani, nikaona sasa imekuwa too much sasa, mbona mpaka nyumbani tena? Labda ashanichoka. La, ya. Labda kuna vitu fulani ambavyo mimi siko sawa kwa akili yake, lakini mimi najiamini niko sawa. Mpaka tunakaa mwaka mmoja na nusu anaamua kufunga ndoa na mimi, na maana mimi niko fiti. Yeah. Nikaona ngoja basi nimwache na maisha yake. Yeah, nikamwacha na maisha yake.
Kwa hiyo kumbe bi mkubwa alikuwa ana mchepuko nje, alikuwa na mzee baba mwingine nje.
Alikuwa yeye alikuwepo sasa, ndio huyo nilikuwa namfumania sasa. Japokuwa mimi nilikuwa sija kumuona sura yake, na hata kwa mara ya tatu nilivyomfumania jamaa ndo nilimuona. Sasa sijui kama yule jamaa ndo yule yule kila siku au labda ni mwingine, sijui. Ya, kwa mara ya mwisho ilitokea ugomvi mkubwa na mzito, nikaamua nifanye maisha yangu. Ya.
Baada ya kumfumania, labda mtu gani wa kwanza ambaye ni ndugu yako ulimwambia kuhusu situation nzima ya kumfumania mke wako?
Nisingeweza kumwambia ndugu yangu tu kwa sababu hamna ndugu yangu hata mmoja ambaye alikuwa anakubali mahusiano yetu. Ndugu zangu wote walinitenga. Baada ya kufunga naye ndoa, yule mama alisema sasa uwezekane ufunge, wewe bado mdogo afu tunakutegemea kwenye familia, sasa unaendaje kumuoa mwanamke mwenye miaka hiyo?
Kumbe kipindi kile mwanzoni kabisa wakati tunaanza mahusiano na huyu mama, ndugu zako alikutenga kabisa.
Ndugu zangu walinitenga. Kwa hiyo mimi ndugu zangu walikuwa ni ndugu zake yeye. Ndugu zangu walikuwa ndugu zake yeye, lakini tokea tulivyoachana hamna ndugu yake yeye ambaye aisha kunipigia simu na kuniuliza chochote. Hamna. Yeah.
Ndugu yako ni ndugu gani ambaye alikutenga? Yaani ndugu ambaye alitoa kauli ya kwanza kwamba wewe umekosea kuingia kwenye mahusiano na yule mama, kati ya mama yako mzazi ama baba ama mjomba, shangazi, nani alipinga wewe kuingia kwenye mahusiano na yule mama?
Wa kwanza alikuwa ni baba.
Baba yako mzazi.
Yeah, baba sasa alivyonipinga na alivyoonyesha msimamo wa kutokunisupport kwa chochote, ndugu wa ukoo mzima wote wakamsupport. Lakini namshukuru Mungu sasa hivi tushakuwa sawa na ndugu zangu. Kuna amani kubwa ndani ya moyo wangu. Yeah. Isipokuwa yeah.
Umeniambia kwamba kabla hujafunga ndoa na huyu mwanamama uliishi naye takriban mwaka moja hivi, uliishi naye mwaka moja na nusu, uliishi naye kabla hujafunga ndoa. Labda kwa nini hukubahatika kuzaa naye hata kumpa ujauzito angalau tukaona kwamba kweli kijana yupo kwenye mahusiano na huyu mama? Mpaka mmeachana hatujawahi kuona ujauzito wowote wewe na huyu mama. Ni nini ambacho kilipelekea wewe kutokumpa ujauzito ama mimba huyu mwanamama?
Sasa hivi dunia ishabadilika bro.
Akifa Diamond sawa kwenye Bongo Flava, Bongo Flava itakuwa imekufa kabisa.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Anayemwombea dua mbaya Diamond, yeye ndo atafeli kwenye mipango.
We.
Hivyo ninavyokuambia.
Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Wewe unakumbuka siku ile mimi walitaka kunipiga ngumi pale juzi. Walitaka kunipiga kwa sababu eti kwamba ati namtetea Diamond wakati Diamond sijui hawezi Bongo Flava.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi sasa hivi.
Jana.